Novemba 30 mwaka 2020 ndio siku rasmi iliyopangwa kuanza kwa matumizi ya stendi mpya ya kisasa ya mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi Mbezi Louis jijini Dar es Salaam. Kama unakumbuka, Novemba 25 stendi hiyo iliyogharimu shilingi bilioni 71 ilianza kufanyiwa majaribio na kuelezwa kwamba ujenzi wake umefikia asilimia 90. Sasa leo kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge imefanya ukaguzi mwingine kwa stendi hiyo ambayo ina uwezo wa kuruhusu mabasi zaidi ya 1000 na taksi 280 kuweza kupata maegesho.
Kwa jina naitwa Kelly Mapunda. Kwa kweli hali sio mbaya sana jinsi tunavyoona, jinsi ilivyoingia hapa ndani ya kukagua na jinsi kama unavyoona mazingira yanavyoendelea, hali sio mbaya, ila kunahitaji kidogo walao. Kwa hizo siku ambazo zilizobaki na hali ilivyo hapa ndani kidogo itakuwa italeta shida kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya miundombinu bado haijakamilika. Unaona? Kwa hiyo ni vyema kabisa kama kuna uwezekano walau tuombe serikali yetu kidogo ongeze muda kidogo kwa wakandarasi, ili wale watakapoingia tuweze kupata kila kitu kwa wakati, kwa sababu Dar es Salaam jiji kubwa, magari ni mengi, watu ni wengi, wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kusafiri kwenda mikoani.